Kuelekea mchezo wa tarehe 8 leo mlichokifanya dhidi ya Coastal Union pale Arusha.
Kwanza awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia kupata pointi tatu. Yaani hicho kwanza ni cha kushukuru. Sisi tunacheza mechi after mechi na mechi zetu si zote ni do or die. Sawa eh? Na sio indicator kwamba hii ni kuelekea kwenye nini, kwenye dabi. Dabi itaandaliwa kama dabi kwa sababu kila mechi ina game plan yake. Na uongozi wa Simba, sisi ni timu bora na timu bora siku zote ina vitu vinne. Umeelewa bwana, ina utawala bora, sawa wenye good forecast, coordination, good planning pamoja na transparent and accountability. Kwa hiyo uongozi wetu kila mechi ina plani yake. Kimataifa tuna plani nyingine, hata hiyo kimataifa mechi ya home tuna plani nyingine, ya away tuna plani nyingine. Na mechi za ligi za home tuna plani yake, na yani inategemea unakutana na timu gani. Ndio style ya Simba, kwa sababu Simba mwenyewe ukimchukua Simba kama Simba, mnyama Simba kibaiolojia, anapowinda, anapoenda mawindoni, akikutana na mnyama mdogo basi kucha zake anazitoa stage kidogo, anazitoa kidogo, akili ndogo, nguvu ndogo. Akikutana na mnyama mkubwa basi kucha zinatoka zote, akili nyingi, nguvu nyingi, ili kumkabili aina mnyama anaomwinda. Kwa hiyo mechi ya leo usiwatishe bwana, sio indicator kuelekea mechi ya nini ya dabi, kwa sababu mpira uliopigwa leo ni mdogo sana.
Sana.
Mechi ya dabi utomwona Duchu, umeelewa bwana, utowaona baadhi ya wachezaji. Watu wameandaliwa, watu wametulia kuelekea kwenye nini, kwenye dabi. Ila mchezaji wa Simba yoyote ana uwezo wa kufanya chochote kwenye mechi ya dabi.
Ticha, leo tumeona Mwalimu Fadlu akifanya rotation kubwa sana kwenye kikosi chake. Na baadhi ya upande wa pili walikuwa wanasema kikosi cha Simba sasa hivi ni kama kaukani kuvaa hivi.
Kikosi cha Simba sio kwamba wanasema kwa kuvaa hawapendi, umeelewa? Wanapenda wawe wanafanya rotation kama Fadlu wanavyofanya. Kwa sababu wewe uliona leo kwamba uliona pengo la Kapombe? Umeelewa? Sasa wewe hiyo upendi. Sasa wewe ndo ashumu, wewe ndo mtu wa Yanga, wewe upendi. Umeelewa? Lakini leo Yanga anapokosekana ya Okwasi, tayari unaona kabisa hapa ya Okwasi hayupo. Hapa leo yuko Israeli Mwenda, lakini Simba akikaa Kijili moto ule ule, akikaa Dogo Duchu moto ni ule ule, akikaa Kapombe mwenye moto ule ule. Umeona leo Valentino Noma, umeelewa bwana? Watu Chabalala wamemsahau, kakaa benchi mtu mzima, kapteni katulia. Kwa hiyo hiyo ndo Simba ilivyo. Shemaloni kaumia, Karabusho amefanya shughuli yake kama kawaida. Umeelewa bwana? Kagoma katoka ngoma, yani Mavambo leo katikati umemwona yule ndo Mavambo tunayomjua sisi. Umeelewa bwana? Alipotea mechi na Coast, ile mechi ya hapa tangu alivyomaliza mechi na Coast tu. Alivyobadilishana jezi biashara yake ikaisha, lakini leo amerudi rasmi.
Kwenye mechi ya dhidi ya Coast.
Umeelewa? Mechi ya Coast alivyobadilishana jezi tu na mchezaji wa Coast ndo Mavambo alivyopotea pale pale, lakini leo amerudi Mavambo yule tunaomjua sisi. Kwa hiyo Simba kikosi chake hakisomeki. Sawa eh? Yaani kikosi kinabadilika. Mutale umemwona yule. Gusa achia twenzetu. Gusa achia, sio hawa gusa achia twende kwao. Gusa achia twende tukalitafute goli, sio gusa achia twende kwao afu mwisho wa siku gusa achia rudi nyumbani Avic Town. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tarehe 8 wewe njoo uone show tu.
Diblo Fernandez Mavambo leo kwenye performance nzuri sana.
Ndio maana nikakwambia sawa, siku zote ukirogewa makaburini huwa unaponywa, unaenda kuponywa unaenda kuaguliwa makaburini. Yaani ndivyo, ukirogwa baharini basi utaenda kuaguliwa baharini. Yaani ndivyo vilivyo. Kwa hiyo yule aliumizwa wakati wa mechi na Coast. Kwa hiyo dawa zake zimefanya kazi leo mechi na Coast. Mavambo utomwona anarudi tena nyuma. Mavambo ni kusonga mbele tu.
Mukwala hat-trick leo.
Mukwala yani unajua ndio maana siku zote mimi nilikuwa nawaambia wana Simba, mashabiki wa Simba tuwe bora. Tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Umeelewa eh? Mukwala amecheza Asante Kotoko kwa mafanikio. Umeelewa bwana eh? Mukwala alikuwa Ethiopia. Sawa eh? Umeelewa? Amecheza kwa mafanikio, ameshakuwa mfungaji bora karibuni mara mbili mara tatu. Analijua goli na ni timu ya taifa. Mpaka unaitwa timu ya taifa ya Uganda. Na unaanza, sio mchezaji wa mchezo mchezo, isipokuwa ni upepo tu ulikuwa unampitia. Tayari ana goli 8 9 sasa hivi. Umeelewa bwana? Usishangae mechi inayofuata akapiga tena 2 3.
Akatupia. Ikawa kawaida yake.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa mchezaji. Sisi sio ile ni lile hat-trick. Lile hat-trick inafungwa sawa wakati kila timu inahitaji kitu. Umeelewa?
Ile ni lile?
Lile hat-trick. Ile inaitwa lile hat-trick. Sio hizi hat-trick zingine za kutengeneza tengeneza za mchongo.
Za kina nani?
Za upande wa pili huko. Hat-trick zao za kutengeneza tengeneza. Unacheza na mtoto we GSM na yule GSM. Sasa kuna nini?
Pengine hapo hapo teacher, Mashabiki wa Simba Sport Club mmekuwa mkimrushia mawe sana Gharib GSM, na upande wa pili wakasema kuwa kwa hichi mnachokifanya uongozi wa GSM una haki sasa nyie kuwapa chochote kile, manake mna brand vizuri sana upande wa pili.
No, unajua mimi siku zote ninaongea vitu ambavyo vina silent feature. Alafu ukiona nimeongea kitu ujue nimeshakifanyia research. Mimi ndo mtu wa kwanza kuongea kwamba inakuwaje ndani ya ligi yetu duniani hakuna ligi yoyote duniani. Sijui kama wewe unajua. Mdhamini mmoja anadhamini vilabu viwili au vitatu. Ukienda Uingereza Standard Chartered huwezi ukamkuta timu nyingine yote zaidi ya Liverpool. Fly Emirates utamkuta Arsenal. Chevrolet Manchester kipindi kile. Team Viewers utamkuta Manchester. Lloyd, yani kila timu na mdhamini wake. Umeelewa? Kama unataka timu nyingine nenda kwenye ligi nyingine. GSM alitakiwa atoke hapa aende Kenya, aende Uganda, aende wapi, aende wapi akadhamini. Sio vilabu vyote unavikusanya pamoja unavidhamini wewe, vilabu 7 mpaka 8.
Anavipa nguvu teacher.
Umeelewa? Unavipa nguvu, sheria hairuhusu sasa. Umeelewa? Sheria hairuhusu.
Hairuhusu.
Kwani huko nyuma vilikuwa vichezi? Tena ligi ilikuwa moto, kulikuwa na timu 20. Umeelewa bwana? Lakini swala la udhamini sawa haliruhusiwi. Na hii inakuja kukuonyesha imeleta matatizo mpaka kwenye sajili za Simba. Timu zote ambazo zina udhamini wa GSM zimeisumbua sana Simba kwenye usajili. Coast, umeelewa bwana? Ukienda Singida Black Star imezisumbua sana Simba. Umeelewa? Usajili wa Kagoma, sio umeona alivyo shughuli ilikuwa pevu. Ukija kwenye matokeo na hivyo hivyo, hizi timu zikikutana na Simba zinatoa game intense, zikikutana na Yanga zinacheza game fair. Na sasa nakupa kitu kingine kipya.
Yanga si bora.
Sasa muulize mwana Yanga yoyote, wamemfunga nani ambaye hana udhamini wa GSM? Ukimtoa Simba ambaye alionewa na Kayoko. Maana Simba amefungwa na Kayoko.
Kaonewa na Kayoko.
Waliobakia wote ambao hawana udhamini wa GSM, Yanga amewasumbua. JKT Tanzania
Kamsumbua.
hana udhamini.
Hana useme.
Sare sio? Haya, ukienda nani Azam hana udhamini, kamfunga Yanga. Ukienda Tabora hana udhamini, kamfunga Yanga. Yanga hajaifunga timu yoyote ambayo haina udhamini wa GSM zaidi ya KMC, kwa sababu wale ni halmashauri kwa halmashauri wamekutana.
Hajapata matokeo. Wamekutana.
Kuna Bastalimba kule. Lakini ukichukulia timu zote zilizobaki ambazo hazina udhamini wa GSM, Yanga kapata nazo tabu. Si umeelewa? Zilizobakia zenye udhamini wa GSM pure kabisa fresh. Na Simba kinyume chake, timu zote zenye udhamini wa GSM, yani Simba anatumia nguvu kubwa sana kupata nini? Kupata matokeo.
Kupata matokeo.
Lakini ikija upande wa pili hamna kitu.
Ibi hapa tukirudi mechi ya tarehe 8 ukivaa viatu vya Fadlu Davids, Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba, yupi anastahili kuanza, yupi anaanzia benchi?
Siku zote huwezi ikawa kipimo sahihi cha, unajua Mukwala na Ateba ni wachezaji wawili tofauti. Sawa eh? Ni mastrika wawili tofauti. Ateba ni modern striker. Si umeelewa eh? Yaani anaweza akaifanya kazi zingine out of photo, out of scoring. Umeelewa? Tofauti na Mukwala. Kuna vitu Ateba anavyo Mukwala hana. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi lazima nianze na Ateba. Ateba asipofunga kuna kitu atakifanya, wenzio watafunga.
Kwa hiyo kwa hiki alichokifanya Mukwala ukioni na hajakushawishi kuanza kwenye mchezo unaofuata.
Swala la hatiki ni matokeo. Sawa, hatiki ni matokeo na swala la kufunga ni swala lingine. Ni ameamka vizuri leo, amepata bahati, kila mpira anaopiga basi unaingia nini, unakuwa on target ndani ya nyavu. Lakini huwezi ukamfananisha Ateba na nani? Na Mukwala. Yaani ukiniambia uanze na nani, mimi lazima nianze na Ateba. Labda kama anahitaji maafa anaweza akawachezesha double. Mukwala akasimama juu afu Ateba akacheza kama second striker. Itakuwa ni vizuri kwa sababu Ateba ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Umeelewa bwana? Lakini sasa tatizo la uzuri wa Simba tuna viungo wengi, utamtoa nani pale?
Hauwezi kumtoa.
Manake mimi kikosi changu Kibu upande wa kulia, kushoto Mpanzu, Jinchazi Awa, Ateba. Ukishuka chini hapa unamkuta Ngoma, ukishuka chini kabisa unamkuta Kagoma. Si umeelewa hapo?
Nimekuelewa tu.
Ehe.
Miongoni mwa kauli ambazo aliwahi kuzizungumzia hapo Ally ni kwamba mechi ya dabi ya Simba na Yanga ndiyo itakayokwenda kuamua bingwa wa msimu huu wa mwaka 2024-25. Vipi lihali kama mnyama Simba akipoteza mchezo huo, itakuwa ni dhahiri ya kwamba mnajenga timu ndio tutarajie kwenye slogan yenu mtakaporejea?
Hao sio watu wa mpira. Mechi ya dabi haiwezi kaamua na bingwa nani. Sema itatoa ishara. Sawa eh?
Kwamba nani ataenda kukaa kileleni. Lakini kwa ubingwa mpaka mwisho wa mechi.
Bingwa bado.
Ubingwa mfano imebakia mechi mbili, wewe una pointi 7 juu, pale ndo unasema wewe bingwa. Ubingwa ni kitu kingine she. Kuna mwaka Simba alitoka nafasi ya 4 mpaka akawa bingwa, amefu mechi ya mwisho. Umeelewa? Hiyo hivyo vitu vipo.
Kwa mnampinga Ahmed Ally.
Sio kama nampinga, mimi nazungumza mpira. Mimi siongei, simfuati mtu anaongea nini. Mimi ninachoongea mpira kwamba mpira siku zote. Sawa? Ligi ni marathon, ligi mpaka ishe. Na ishi mpaka iwe imeisha. You can't say over until it's over. Ndio ligi ilivyo. Ligi ni marathon. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga, yani baada ya mechi ya dabi alafu kuna mechi 9 mbele au 8. Alafu useme tayari atakayoshinda pale ndio bingwa. Kwani wewe Yanga kafungwa na Simba? Kafungwa na nani? Sikafungwa na Azam, kafungwa na Tabora. Wewe ulitarajia kama Tabora atamfunga 3-1 Yanga? Kwa bado inawezekana akafungwa tena na Tabora, akafungwa na Azam, akafungwa na timu nyingine yoyote. Kwa sababu huku tunakoelekea timu zinataka kushuka daraja. Umeelewa? Mtu hawezi kukubali hata kama ana nembo ya GSM hapo.
Hawezi akakubali.
Hawezi kukubali yani timu yake ishuke daraja ili alipe fadhila za GSM. Alafu mkataba wenyewe milioni 200 300. Hawezi kukubali.
Ticha, kwani Young Africans kiuhalisia sio bora kiasi hicho kupata matokeo kwenye baadhi ya vilabu?
Mimi huwa mara nyingi naulizaga maswali. Kwa nini Yanga akikutana na timu ambazo hazina udhamini wa GSM zinamsumbua? Kwani wewe timu ambazo hazina udhamini wa GSM usijui? Tabora, Azam, JKT Tanzania, Simba. Hizo timu hazina udhamini wa GSM. KMC hana, lakini ukija Prison ni Silent Ocean yao hao. Si umeelewa?
Nimeelewa.
Yaani wanafanya ujanja ujanja wa kuzunguka. Sasa kwa nini hizi timu hizi hazina udhamini wa GSM ndizo zimekuwa sumbufu kwa Yanga? Kafungwa mechi mbili, kasuru moja, moja hii kafanya kudhurumu.
Kafanya dhuluma.
Kafanya dhuluma. Mpaka akamsababishia Kayoko, kakataa penalti zetu tatu na goli letu, matokeo yake akafungiwa, akafunguliwa juzi tu. Sasa wewe sasa ndio ujiulize wewe, sio mimi. Mimi sijasema kwamba umeelewa. Mimi ninachoongea, mimi ninatoa viashiria. Sawa. Wadhaminiwa hawa ndio anapigwa 5 6 tena kwa kilaini tu kabisa. Lakini wakikutana na mnyama huko ambaye ndio timu bora, mimi nahesabu timu bora ni Simba. Kwa sababu mpaka sasa hivi ndio ipo kimataifa.
Simba Sports Club.
Timu bora ipo kimataifa. Sasa wewe unakuwaje bora afu kimataifa huku umefeli? Hivi yule msiaji angekutanishwa na Simba angetoka yule? Sumu.
Yule bingwa Algeria.
Bingwa wa Algeria angekutana na Simba yule, saizi yule hayumo. Si umeelewa? MC Alger angekutana na Simba, yani papato papato. Simba anahitaji kwenda, MC Alger anataka kwenda. Yule MC Alger saizi angekuwa kashachezea chuma 4 mpaka 5.
Mapema.
Kwa hiyo Yanga ni dhaifu kwa maana hiyo.
Yanga dhaifu. Yanga dhaifu.
Kwenye swala la kimashindano.
Na ndio maana wanaangalia, sio mimi, mpaka Christina Mwagala jana sikaongea. Kuna baadhi ya timu matokeo yao wanayapata kiujanja ujanja.
Ala.
Ndio maana wanaelisha hadi mechi yetu. Na ukitaka kuona, hebu angalia. Mechi ya Dodoma na nani na Tabora imechezwa pale pale kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi. Baada ya mechi uwanja umefungiwa. Kwa sababu mechi inayofuata Tabora anacheza na Yanga. Akitoka kwenye dabi anaenda kucheza na Tabora. Uwanja umefungiwa.
Mara ya pili uliwahi.
Haijulikani kama utafunguliwa lini. Si umeelewa? Hata hii kuna mwaka mmoja Simba alienda kucheza na Mtibwa. Tulicheza Manungu pale. Tukatoa sare. Umeelewa? Mechi iliyofuata anakwenda Yanga, uwanja ukafungiwa. Yanga wakaja wakachezea uwanja wa nini? Uwanja wa Morogoro. Lakini Simba alikataliwa. Kwa ni vitu vya kawaida. Kwa nini usifungiwe wakati mechi na Simba?
Ticha, kuna mashabiki leo kwenye mchezo uliotamatika, mchezo wa dhidi ya Coastal Union, wamependezwa na kiwango ambacho wameonyesha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, na baadhi ya mashabiki wengi wanasema hao waliopewa nafasi kwenye mchezo wa dabi, wakipewa nafasi itakuwa vizuri zaidi, maanake ni vijana na bado wanatamani kufanya vitu.
Hiyo mechi hiyo haina kubahatisha. Hiyo mechi inahitaji game experience. Si umeelewa eh? Yaani game experience, timu iliyocheza na Klabu Constantine ndio itakayocheza na Yanga. Pira lililopigwa na Klabu Constantine ndio pira litakalopigwa na Yanga. Umeelewa eh?
Hamna kubahatisha.
Haina kubahatisha hiyo. Hiyo Kapombe nyuma huku Pimpin Kamara, ndio maana akapewa likizo apumzike kwanza, apumzishe akili. Kushoto Chabalala, Abdurazak Hamza, Shemaloni. Akikosa Shemaloni Karabu kama kawaida. Kagoma juu ngoma. Umeelewa bwana? Elia Mpanzu Jinchazi wa pembeni, Kibu Dennis. Ateba linasimama juu pale.
Umeona Jonathan Ikangalombo?
Nani?
Jonathan Ikangalombo.
Ni mchezaji wa kawaida tu.
Ikimbiwa nini? Na game za kupretend. Kwa nini asianze? Umeelewa? Tuangalie sasa shughuli anayoifanya Mpanzu. Umeelewa? Bwana, watu watapata tabu.
Umemsikia kwanza kauli ya Israel Mwenda? Anawaambia atawaonesha Simba, atawaonesha Simba kwa nini alitoka Simba, na ile kauli yake aliyoambiwa Simba ndio achague aidha Shomari Kapombe ama Israel Mwenda.
Ataonyesha nani?
Simba akamwamua kumwacha Kapombe, Israel Mwenda akafungasha virago.
Tutaona hiyo tarehe 8. Unajua hivi vitu tunavyovizungumzia sio kiama. Maana kiama ndo unazungumzia dalili. Mpaka leo hatujui tarehe, saa wala siku. Mungu anajua mwenyewe siri yake. Hii sio elimu ya haibu. Hivi ni vitu vya kidunia, ni vya kisaikula na vimepangwa na watu. Tarehe ishapangwa ni 8, muda saa 11, mechi inachezwa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tarehe 8 saa 1. Kwa hiyo mechi kesho kutwa tu. Na usiku wa deni haukawii kucha. Kwa hiyo tutamuona Ikangalombo au Mpanzu, ndio tutajua siku hiyo nani alikuwa anaanza, nani kiboko.
Tutamwona Kapombe na Israel.
Tutamuona Kapombe, tutamuona Israel Mwenda.
Licha kuna baadhi ya mashabiki wengi mara baada ya mchezo kutamatika, mchezo wa Azam na Simba Sport Club, watu walikuwa wanasema uwanja wa KMC ni uwanja ambao ulikuwa unawanyima wenyewe kufanya baadhi ya vitu vingi, kama uwanja ambao unawadhoofisha wenyewe. Wameenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, unaona hata walivyokuwa wanacheza, walivyokuwa wana perform ni vitu viwili tofauti. Kwako hii imekaaje ticha?
Wewe ukimwona mtu anasingizia uwanja, wewe sio mtu wa mpira. Sawa eh? Tunachoangalia pichi ile ni bora, pichi iko vizuri. Ni matokeo tu, ni wewe mwenyewe the way utakavyoipanga mechi yako na plani yako na the way utakavyocheza na mifumo yako. Swala la uwanja, mimi mtu wa mpira, mimi siangalii sana. Uwanja ukiwa mbovu nitakwambia huu mbovu, lakini sasa pichi ya nyasi bandia na
Wanasema uwanja uliwazidia, ulikuwa mkubwa, uliwapalia
nani?
Simba Sport Club.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Manake hawajachezea muda mrefu, kwa wacheza KMC.
Mechi ya klabu Constantini na Simba ilichezwa wapi? KMC.
Walicheza pale ila muda mrefu wanavyosema hivi.
Yaani katika timu ambao wanaujua uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba. Kwanza historia, background ya ule uwanja umetengenezwa kwa sababu ya Simba. 2003 Simba inarudi kutoka wapi? Kutoka Misri. Umeelewa? Benjamin nani marehemu Benjamin Mkapa, umeelewa bwana? Anatoka zake Marekani kwenye ziara ya kitaifa, anashuka pale anakuta umati umejaa, akawa anajua ule umati unakuja kumpokea yeye. Anauliza akasema hapana, hao wamekuja kuipokea Simba Sports Club. Wamefanya nini? Anamwambia ngoma wametoka Egypt, wamemtoa bingwa mtetezi, bingwa wa kihistoria wa kombe la nini la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba ameingia makundi. Amemtoa Zamalek ya Misri. Timu ambayo imecheza na Juventus juzi tu hapa imetolewa na Simba. Ndo Mkapa akasema basi kwa sababu wanapenda mpira na wanaujua mpira nitawajengea uwanja. Ndio maana ule uwanja sisi tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Na hatuna lazi nao, ule uwanja ni wa kwetu.
Ndio maana mnafanya mazuri sana mkiwa kwenye uwanja ule.
Sasa sisi ule uwanja ni wa kwetu na tunaujua vizuri. Sasa kuna mtu anashindwa kukitumia kitu chake.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Ticha, kuelekea sasa hapo tarehe 8, kumekuwa na tatizo la marefali. Wewe ungependekeza refali gani ambaye anastahili kwenda kuchezesha mechi au tumsamehe Kayoko asimame kama mwamuzi kwenye mechi hii?
Mimi nadhani mchawi mpe mwanao alee. Umeelewa eh? Mchawi mpe mwanao alee. Refa yoyote si atakayekuja, si watu wa mpira. Yoyote atakayepangwa, si tunaheshimu bodi ya ligi.
Hata Kayoko.
Yoyote hata huyo Kayoko arudi tu achezeshe.
Arudi tena.
Arudi achezeshe. Wala hatuna shaka, si hatuchagui marefa. Refa yoyote atakayechezesha dabi it's okay.
Mashabiki wa Simba unawaambia nini sasa kuelekea kwenye mechi ya tarehe 8?
Kikubwa tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu na tusiwe na wasiwasi. Wanywe mtoli, nyama watazikuta chini, wasiwe na wasiwasi. Tarehe 8 hawezi akatufunga mara 5 mfululizo. Sisi ndio tushawahi kumfunga mara 5 mpaka mara 6. Yanga hana uwezo huo. Tarehe 8 za mwetu. Wasiwe na wasiwasi kabisa.
Shukrani.
Asante sana.